Amka.
Walimwengu, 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 walimwengu.
Mke wangu, mke wangu. Vipi, mbona kama upo sawa? Shida nini?
Ni kweli mume wangu, siko sawa. Namfikiria yule mtoto aliyotusaidia hapa. Hii ni mara ya pili sasa anatusaidia.
Mtoto gani?
Mume wangu, namzungumzia Kato, maana hata tukio hili la mwisho mume wangu nilimuona. Inapaswa tena tukamshukuru.
Basi sawa, wewe usiwaze, mimi nitamtafuta.
Itakuwa vizuri mume wangu, naomba fanya hivi.
Sawa.
Walimwengu, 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 walimwengu.
Kato, nimekuwa nikikutafuta. Nashukuru sana kwa msaada wako. Umemtoa mwanetu katika giza la kifo. Mungu akulipe kwa wema wako.
Anayepaswa kushukuriwa ni Mungu na sio mimi. Niliyofanya sikufanya kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wake pekee. Yeye ndo ambaye anapanga liwe ama lisiwe, na akisema lisiwe haliwezi kuwa kamwe.
Hai, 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 njoo. Umerudi. Nimesikia wewe ulichokumbana nacho mwanangu. Kila siku mimi napiga kelele na wewe usome, ila umeona chimbo ndio dili. Ona sasa.
Kwani sisomi mama? Mimi nasoma, ila ni leo tu ndio nimejikuta napiga chimbo baada ya kuona sijafanya kazi ya mwalimu.
Mimi ni chombo tu katika mikono yake, na nipo kusaidia ulimwengu hadi nitavyoweza. Labda nikwambie, niwatakie mema na baraka katika maisha yenu.
Walimwengu, walimwengu.
Siri nzito kifuani, naishi kwa hofu sasa. Kato anaona mbele sana, anajua yaliyofichwa gizani mbali. Salajini mlinzi wangu, unanipa mkono kupigana vita. Nguvu geni na nitafuta usiku, sitasubiri nipotee kabisa hapa. Walimwengu ni wabaya sana, wananisaka kwa siri zao.
Haya, kiko wapi? Umeruka mkojo, umeenda kukanyaga mavi. Ni bora tu ungeenda shuleni mwanangu, kuliko hii adha iliyokukuta.
Mama, kwa kweli nimekoma, maana nilivyokula viboko sipigi tena chimbo.
Soma mwanangu, wewe ndo faraja yangu ya baadaye. Sijui unanielewa? Haya sasa, ingia ndani uende ukabadilishe hizo nguo zako, na ukimaliza ule chakula kisha ufue nguo hizo. Mimi naenda zangu gengeni, nikirudi usipofua kilichokukuta kule na hapo utakutana nacho hicho hicho.
Umenielewa?
Sawa mama.
Walimwengu, walimwengu, walimwengu.
Wewe shujaa kwa jambo ulilofanya, wewe ni shujaa, ila kwa hakika watu wapumbavu na wasiokuwa na akili hawezi kuelewa unachokifanya, ila watu kama sisi wenye akili zetu timamu na wenye dii zetu tunaelewa unachokifanya. Nenda shujaa wangu, mizimu ya mababu, mashangazi, mabibi yote inakusanyika kukupa nguvu na kukusaidia pia.
Nimejitahidi vyote ulivyonielekeza, lakini cha ajabu kaniachia matiku yangu kama yalivyo. Nimeshindwa kabisa kuelewa nini cha kufanya kwa ajili ya yule mtoto. Ana sijui kwa nini amekuwa mgumu kiasi kile, lakini wakati wa kumtoa baba yake kiwepesi tu, lakini kwa huyu
Wewe ni shujaa, nenda shujaa wetu wa ulimwenguni. Shujaa.
Siri nzito kifuani, naishi kwa hofu sasa, katoa naona mbele sana, anajua yaliyofichwa gizani mbali. Salajini mlinzi wangu, unanipa mkono kupigana vita, nguvu geni na nitafuta usiku, sitasubiri nipotee kabisa hapa. Walimwengu ni wabaya sana, wananisa.
Enda nyuria jiwa. Mimi bebe bebe ya beba.
Walimwengu, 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 walimwengu.
Kweli mjukuu wako amekuwa ni mwiba mkubwa sana kwetu. Natumai nilikwambia kuhusu swala siku nilivyoumbuliwa gengeni, nikaona nikamnyamazisha yule msichana, ili mradi tu kuficha siri zetu na lile neno lisifike mtaani kote. Nimefanikiwa kwa nguvu zangu, nikafanikiwa kufanya jambo langu. Ni cha ajabu, mjukuu wako bado hajakoma, kaingia tena kazi yangu nyingine. Namaanisha hata yule mtoto ambaye nimemzuru yule msichana kamfufua.
Kwamba ile kazi na kule uliyoenda kufanya nako kaitibua.
Nimeshindwa tena kwa mara ya pili. Sasa huyu mjukuu wako na nini hasa? Sisi ndio wakulungwa tunaogopeka miaka na miaka, na siku zote katika majambo yetu hakuna siku tuliofeli. Sasa kwa nini hili na kwa nini yeye? Alichanganya sana mjukuu wako. Tena natumaini katika hili utashinda.
Haya, Acha tupambane tuone.
Walimwengu, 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 walimwengu.
Jamani, mie nimeacha madeni yangu kule jamani, mimi nadaiwa kule jamani, jamani nihurumieni mie.
Oh, jamani, moto naungua mie, moto nilikuwa mchawi kigagula kweli kweli mie. Oh, moto unaniunguza.
Jamani, moto nilikuwa mlevi mie jamani. Jamani, jamani. Jamani, bibi koba mie. Jamani.
Ah, huyo mjukuu wangu yuko wapi? Unamchukua tu na kuwa naye hapa, basi hata kuniambia.
Kikweli nisamehe, kwa maana hata mimi pia nimeghafilika kwa hali iliyomkuta yule kijana, na hivi sasa yuko ndani amepumzika.
Umefanya makosa, hata kama wewe ni mjomba wake, lakini unapaswa unitumie salamu ili na mimi nisihangaike. Haya, nipe kaifa, kimempata nini?
Kikweli kabisa wameniambia walivyokuja wale mabwana walimkuta makaburini akiwa hajielewi, maana yake amezimia. Kwa hiyo kwa haraka haraka wakaona mpeleke wapi, wakaona hapa ni sehemu sahihi, kwa sababu hapa ni kwa ndugu yake. Kwa hiyo amekuja hapa, nimempokea na yuko ndani amepumzika hapo. Nalegea.
Be.
Vipi hali ya Kato?
Hali yake haijakaa sawa bado, maana bado hajazinduka.
Sawa.
Hebu nikamuone basi.
Sawa.